Leo hii niliyosimama mbele yenu, ninasimama kwa ufahari na kila mtu amefurahika, na sote tumekuwa mabingwa kwa kuona jengo la kisasa limejengwa hapa Tabora. Mtu yoyote wakati tumeanza miaka miwili iliyopita mlikuwa hamufikirii kama kitatoka kitu kama hichi cha kisasa. Airport iliyoko, jengo la abiria iliyoko hapa Tabora, jengo kama hili unaenda kuliona viwanja vya kama hivi vilioko Ulaya. Ni jengo la kisasa, jengo ambalo lina mifumo yote ya kisasa. Gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 27.9. Bilioni 27.93 zimewekwa hapa. Jengo limekamilika kwa asilimia 98 na jengo hili tunaweza tukalitumia sasa. Yamebaki mambo machache tu. Kumebaki standby generator ambazo ziko njiani, zimefika bandarini na zitakuja kufungwa. Na imebaki conveyor belt iko pale ya kuchukulia mizigo, nayo itakuja kuwekwa hivi karibuni, iko melini na kuja. Kwa vile jengo hili sasa linaweza kutumika, tutoe fursa kwa Watanzania waje hapa walitumie jengo lao zuri hili. Tutoe fursa kwa wafanya biashara wa Tabora ambao wanataka kufanya biashara mbalimbali wafanye hiyo kazi. Umeona kule kuna mikahawa, kuna nini. Time ndio hii, hatuwezi kupoteza tena wakati. Namwelekeza meneja au meneja wa mtendaji mkuu wa TA kupitia meneja wetu, jengo hili tuanze kujipanga liweze kutumika sasa. Kwa hivyo ninaelekeza sana jengo hili tuweze kulitumia. Najua mezani za kupimia mizigo hazipo, lakini naweza kutoa mezani kule tukaileta hapa tukafanya hiyo kazi. Tumeelewana? Nikipita hapa baada ya wiki moja na nusu nataka tunatumia. Mheshimiwa DC akitaka kusafiri hataki kwenda tena kule. Unaona hapo raha. Hapa unaika karibuni watu 100 na ngapi? 20. 120, raha kabisa. Hapa pana mkahawa, raha kabisa. Tutumie lijengo tuone faida na maendeleo. Wananchi watumie jengo hilo waweze kufaidika na matunda yao ya kodi zao na mambo mengine ambayo tunafanya hapa Tanzania.
Mradi huu kama ulivyosema utakwenda kusaidia ama jengo hili litakwenda kusaidia kutoa huduma kwa wasafiri katika mkoa wetu wa Tabora, lakini na wengine wengi wanaotoka nje ya Tabora. Lakini pia kuna fursa hapa mbalimbali za kiuchumi, kwa maana kama ulivyosema kuna maduka, kuna mabenki, kuna taasisi mbalimbali, na pia tutoe fursa sasa kwa wawekezaji mbalimbali, kwa sababu tumesikia fursa hizi zimeshatangazwa katika mifumo ya kimanunuzi. Kwa hiyo tutoe wito kwa wanatabora na wengine wote kuomba ili kuweza kupata fursa hizo, waweze kupata ajira wananchi mbalimbali, lakini pia waweze kutoa huduma kwa wananchi kupitia huduma zitakazotolewa katika eneo hili. Kwa hiyo letu ni shukrani na tunaahidi kulitumia ipasavyo, lakini pia kulitunza ili basi liweze kusaidia vizazi vijavyo vya wanatabora na Tanzania kwa ujumla.